Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi.
Huu ni mwaka wangu.
Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia.
With me HAS-BLLION. HAS-BLLION.
Yes, mtazamaji, Zari the Boss Lady airport na tour na akiingia inaingiliana. Yes, mtazamaji wa Rick Media, huyo ndo Zari the Boss Lady akiingia hapa airport jijini Dar es Salaam. Yes, kama unavyoona watu ni wengi wanampokea leo Zari. Bana, huyo ndo Zari bana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
E bwana, unaambiwa Zari the Boss Lady ameahidi kuendelea kumuumiza Diamond Platnumz na kwa kile ambacho amekifanya mara baada ya kuwasili Tanzania, akiwa ameanza na Mwarabu Fighter, mtu pekee ambaye hana uwezo wa kusogelea uwepo wa Diamond Platnumz, basi amehama huko leo asubuhi ya leo, I mean siku ya leo, yani muda na dakika kama hii, amehamia kwa mtu mwingine ambaye hana connection kwa sasa na Nasibu Abduli, yaani haziivi kivile kama ambavyo ilikuwa last time.
With me HAS-BLLION. HAS-BLLION.
I mean Millard Ayo, yani Millard Ayo sasa ndo mtu pekee ambaye Zari ameamua kumtumia na alichokifanya huwezi kuamini. But let me just take this story to your presence. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya HBTV na ni mara yako ya kwanza kabisa, you just make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo, pembeni mkono wa kulia kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze just once and it has billion I will be coming to your presence as soon as possible like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zari alishuka kwa mara nyingine ama kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa na utengano na bifu kali kati yake yeye pamoja na mzazi mwenza. Anamzungumzia Simba mla watu, Simba wa mbuga ya Tandale, Simba mla Totos, yani Nasibu Abduli, ikiwa amekuja kwa ajili ya charity chini ya usimamizi wa moja kati ya vitu vikubwa zaidi, naizungumzia Soft unamalizia mbele, ndicho ambacho amekifanya Zarina Hassan, Asani, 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 yes, like that way. Na sasa story kamili inavyoanza ni namna hii hapa. Unakumbuka alivyoshuka uwanja wa ndege, tulitegemea atakuwa na ulinzi ambao ni tofauti na ulinzi ambao uko kwenye cycle ya Diamond Platnumz. Yaani sasa alichokifanya ameamua kuchukua yule ambaye sasa ametemwa na Diamond Platnumz na yeye pia akiwa ametemwa na Diamond Platnumz, wakakusanyana na kutengeneza bonge la kombola ambalo na uhakika mahali popote pale Simba alipo, I'm talking to my big boss, I mean my big brother, I mean inspiration wa wanamuziki wengi Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, Nasibu Abduli, yani Diamond Platnumz kwa jina official, akiona hiyo tu lazima kichwa kigonge mbele na nyuma, like that way. Lakini kwa kingine ambacho amekifanya ni pale ambapo Mwarabu Fighter alipata nafasi ya kuweza kufanya chochote anachojisikia juu ya Zari the Boss Lady. Kwa mfano, cha kwanza Mwarabu Fighter alipofika pale ilibidi amsaidie kushika kile wanasemaga ni kitu fulani kama kitorori ambacho kinawekewa mizigo na kisha inasukumwa kuelekea kwenye gari ambapo inakuwa imepakiwa. Mwarabu Fighter alifanya hiyo kazi, ilikuwa ni barabara kabisa vile ambavyo ilitakiwa.
Iwe, lakini time iliendelea kuendelea mbele zaidi, Mwarabu Fighter akafikia hatua ya kumgusa bega, yani ilikuwa ni kumgusa bega, na ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo viko noticed na kamera za HBTV na jicho langu has a billion. Na alifanya vile, amina uhakika iko noticed na Chibu ameitazama pia. I don't know vipi moyo umedunda kwa kiasi gani, hiyo ni siri yake, au sio? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua kumchukua Mwarabu Fighter na kumfanya kama bodyguard wake, kama alivyofanya Hamisa Mobetto pia kama bodyguard wake. Hili ni jeshi pinzani kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa naomba nikupeleke kwa kile ambacho Zari amekifanya asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, yani nazungumzia mnamo tarehe mpya kabisa, tarehe 4 ya mwezi wa 5 2019.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu. Jibu ni moja tu.
Wakati Tanzania ikiwa na media kubwa zikiwemo zile ambazo ni upcoming na zile ambazo sio upcoming kabisa, ziko kwenye chat kubwa zaidi zikiwa zimeamua ku settle down na kutofanya chochote kuhusiana na Zari the Boss Lady. Unaambiwa Millardayo, yani Millard Ayo amepata airtime ya kuwa mtu pekee ambaye amemsogelea Zari the Boss Lady kupitia mtangazaji wake mmoja hivi maarufu nchini Tanzania. By the way, ni moja kati ya vijana ambao they are doing great. HAS_BILLION, I do appreciate that. Namzungumzia Vido Vidoxi, mtangazaji mmoja hivi mkali. Kama hujawahi kumsikia pia unaweza kumcheck. Yeah, like that way. Na ni mmoja kati ya watu ambao wamepata swali namba 1 kutoka mdomoni kwake kumwelekea Zari the Boss Lady. Zari alichokifanya, alicheki mic for the first time. Alichoendelea ni kuendelea kumwangalia naye muuliza na kuangalia wote ambao walikuwa pale. She was very happy by the way. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea, na unachokijua ni kwamba hakuna sana kale ka connection ambako kalikuwepo kipindi cha nyuma kati ya Millard Ayo pamoja na Simba wa mbuga ya Tandale. Sasa Zari amekiamsha right now kupitia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. And let me just do one thing right here. Naomba nikusomee kile ambacho amekiandika and you will understand what I'm trying to mean. This is how it is. Thank you at Millard Ayo. And allow me to give my special thanks to everyone to come to receive or who came to receive me at the airport. It was overwhelming and the love is so real. Join me tomorrow at Mbagala Hospital from 9 a.m. where I will be visiting the labor ward, giving away at the soft care diapers to new mothers and to newborns at other products or any other products of KEDS and kids. Then from there, I will head to Mlimani City at the hashtag baby shop where you will give away, oh, we will give away more diapers and reusable pads to help a girl child, African girl, together we stand. Together we stand. Hivyo ndivyo ambavyo Zari ameamua kumfanyia Nasib Abdul kwa kumtagi mtu ambaye hana ukaribu naye, I mean Millard Ayo. Lakini pia kama haitoshi sasa ni kwamba ameamua kumtumia kama sehemu ya watu ambao ni watu wa muhimu zaidi kwake kuliko ile kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi imeanza na hali halisi ikaendelea vile vile. Ama nisome tena hii post ya Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Ni Kizungu, lakini pia labda nianze kwa Kiswahili ili tuelewane fresh. Muha mwenzangu, Msukuma mwenzangu na Mchaga mwenzangu, sema Wachaga ndo mmepiga shule sana. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anamaanisha. Nashukuru sana Millard Ayo, na naomba uniruhusu aniweze kushukuru kila mmoja ambaye alifanikiwa kuja pale airport kunipokea. Ilikuwa ni wakati mzuri na kiukweli kabisa upenzi ama upendo ulikuwa ni ule wa kweli. Sasa mimi naomba muungane na mimi katika hospitali ya Mbagala mnamo saa 3 za asubuhi, mahali ambapo nitakuwa ninatembelea ama tutakuwa tunatembelea wodi ya wazazi ama wodi ya kujifungulia ama ya wakunga, na ni mahali ambapo tutaenda kutoa zile soft care diapers ambazo zitakuwa zinagawiwa kwa wamama wapya, yani wale ambao wamejifungua, lakini pia kwa wale ambao ni watoto, yani binadamu wapya kabisa na upya wao ambao watakuwa wamezaliwa. Lakini pia tutakuwa tunagawa baadhi ya nasemaga kwamba ni zawadi kutoka kwenye KEDS and KEDS, ambapo mara baada ya kumaliza hayo yote tutatoka pale na kuelekea Mlimani City kwenye duka la watoto ambalo linafahamika kama Baby Shop. Ni sehemu pia ambayo tutakuwa tunagawa pia zile diapers ambazo zitakuwa zinapatikana pale, pamoja pia na pedi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kutumika zaidi ya mara moja kwa lengo la kumsaidia mtoto wa kike, mtoto wa Afrika, na wote kwa pamoja tunaweza, yani wote kwa pamoja tunaweza. Hivyo ndivyo ambavyo Zarinah Hassan, I mean Zari the Boss Lady, ameandika kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. And has video na kusogezea kama ilivyonifikia, and that was how it was. But kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, inaitwaga Has Billion, inaitwa GHAS, then unaendelea na BILLION, yani has a billion. Na kazi yangu ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejiri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha unabonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa ama kinajitokeza punde unapokuwa umebonyeza kikengele ambacho kimeandikwa subscribe. Kisha HBTV itakuwa na uwezo wa kuungana na wewe masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Have a good time, have a good weekend. Enjoy with Zarinah Hassan.
Oh, more flowers. Yeah. Are you supposed to take the flowers?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.